Welcome to Special 4U TV.
Bwana, inakuwaje? Naamini uko vizuri sana sana kuitegea Special 4U TV. Bwana, leo nataka nizungumze tu kwa uchache kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kuwajibu wale ambao wanafurahia labda kufungiwa, lakini pia ni kama amewajibu BASATA hivi kwa upande mwingine, lakini pia Gigy Money ameweza kuzungumza. Ni kipi alichokizungumza Gigy Money? Basi chote utakipata hapa hapa kupitia Special 4U TV. Tukianza na yake Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alitupia video hii hapa ambayo unaitazama akitoa misaada kwa huyu mlemavu na watu mbalimbali. Kama unavyoona, hata kijana ambaye unamuona aliyemkumbatia Diamond Platnumz ameweza kupewa pesa pale kwenye gari kama ulivyoona. Lakini kitu alichokiandika Diamond Platnumz kinahusiana vipi na hiyo kufungiwa, kuhusiana kufungiwa kwa Wasafi TV? Bana, Diamond Platnumz ameandika haya akisema, Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Amen. Haya ni maneno ambayo ameandika Diamond Platnumz mwenyewe katika ukurasa wa Instagram, lakini pia ameweza kumpatia kijana pesa taslim, I don't know ni how much, lakini kikubwa ameweza kumpatia pesa na wote tumeziona hapo. Hiyo inamaanisha nini? Diamond kuwapa misaada watu na yule mlemavu kama ulivyoona, lakini pia kumpatia pesa huyo kijana ni kuonyesha kwamba anatoa misaada, ila lengo ama ujumbe huo ni kwa BASATA ama TCRA ama ni kwa Gigy Money ambaye alisababisha balaa hilo hapo mpaka Wasafi kufungiwa. Mimi na wewe hatujui ujumbe huo umeenda wapi, lakini tukiuchambua ujumbe huo hapo kwanza, tukiangalia kabisa tunaona kuna ujumbe ambao unagusa Gigy Money na kuna ujumbe ambao unagusa TCRA. TCRA kwa upande gani? Diamond Platnumz ni mtu ambaye analipa kodi na kodi zake anazolipa ni almost 400 millions ambazo ni pesa mingi sana. Pesa hizo zinaweza kusaidia kwenye vitu mbalimbali na anasaidia kulipia kutokana na hiyo Wasafi TV, Wasafi FM, media zake hizo ambazo zinafanya vizuri na mziki wake ndizo zinaweza kufikia pesa hizo zote. Na wafanyakazi unadhani anawalipa shilingi ngapi mpaka hivi sasa? Lakini ni kijana mdogo sana ambaye amejikwamua kutoka kwenye umaskini, wimbi la umaskini, na ameamua kuweza kuwasaidia wengine. Sasa katika hilo ambalo umeliona la kusema kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi na kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha, sio kila utayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Unadhani hiyo ina maana gani katika maisha yako wewe ukiyafikiria? Tukiachana na hiyo, kuna kitu ambacho Gigy Money ameweza kukiposti katika ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story, ambacho alichokiposti ni hiki hapa. Aliposti video ya Beyonce, video ambayo alikuwa akidansi, ambayo amevaa mavazi kama ya Gigy Money, ambayo hiyo mavazi kwa kifupi tunaitaga illusion. Hayo ni mavazi ambayo wanavaa mastaa kwa sana. Jay-Z akiwa na mke wake Beyonce, kama Beyonce unavyomuona unaweza ukadhani yuko uchi, lakini hayo ni mavazi ambayo yanaitwa illusion. Ndio maana inaitwa illusion kwa sababu inakuonyesha the way you are, na wale watu watakavyo think wanaweza kathink kwamba ni mwili wako, lakini sio mwili wako. Hiyo ni nguo inatokana, umevaa kulingana na rangi yako ya mwili, yaani unaenda kuchagua nguo kulingana na rangi yako ya mwili. Ndio Gigy Money aliyokuwa ameivaa as you see here. Gigy Money ameweza kutupia video hii hapo katika ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story, na kuweza kusema role model umeniponza Beyonce, akamtagi hapo, yani kwamba anamwambia role model ni Beyonce, yeye ndiye ameyemponza kwa sababu kile ambacho amekivaa ni sawasawa na chake, lakini huku kimeonekana ni tofauti zaidi. Lakini tukidiskasi kwa undani zaidi kuhusiana na issue hii hapo ya Gigy Money bana, ni issue fulani hivi ambayo tunaweza tukasema kwamba ni kitu cha kawaida watu wangu. Alafu ujaji ule unaojaji kwamba Gigy Money ameonyesha uchi, amefanya mambo ya uchi, utupu, kuonyesha utupu wake. Hakuna yeyote mtu wa Wasafi alikuwa anajua, kwa sababu kila mtu pale anapania kwenda kuua. Zile ni show anasemaga tunaenda kuua. Sasa kama Gigy Money alitoka amevaa dera akaingia kwa stage, alafu alipofika stejini ndipo akavua akabaki na hiyo nguo ya illusion. Unadhani kunani?
Wasafi wangezima mitambo yao kwa sababu Gigy Money amevaa vazi hilo? Kwa sababu ile ni kitu ambayo iko live na ni kwenye TV. Sasa wangeweka matangazo mangapi? Ama wange play music labda la ingeweza kuepusha, lakini kiukubwa kwamba ile ni kitu ilikuwa live. TCRA na wenyewe sometimes wanatakiwa kuona ama kupunguza adhabu kwa vitu ambavyo vinaweza vikawa havikutegemewa, kwa sababu kila mtu yuko kwenye chumba chake cha kubadilishia nguo. Sasa huwezi kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo ukamwangalia mwenzako amevaa nini, lakini ndo hayo yamesha happen bana. Wewe sijui kwa maoni yako kwa hichi ambacho Gigy Money amekiandika kumtumia ujumbe Beyonce na akamtagi, lakini pia kwa kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz, sijui unakizungumziaje? Diamond Platnumz ujumbe aliouandika huo ni mdogo sana, lakini ni mzito sana. Labda niurudie tena kwa kuusoma. Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Hayo ndio maneno ya Diamond Platnumz. Sijui wewe una maoni gani kwa hilo aliloliandika. Ninakushukuru sana kwa karibu na Special 4u TV. Kazi yangu ni habari njema kwako. Usihuzunike, furahi na endelea kutoa misaada kwa wenzako. Labda siku nyingine Mungu ataweza kuwafungua na waweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea katika maisha yako na wao pia. Asante sana, hadi wakati mwingine.